Filamu ya Black Panther iliyotoka mwaka 2018 ilimshirikisha nyota Chadwick Boseman na waigizaji wengine kutoka Afrika kama vile Lupita Nyong'o kutoka Kenya, David Kaluuya kutoka Uganda, Atandwa Kani kutoka Afrika Kusini, Danai Gurira kutoka Zimbabwe kati ya wengine. Black Panther ilifanya vyema katika mauzo ya tiketi na kujizolea dola bilioni 9.1. Filamu hiyo iliteuliwa kushinda tuzo 7 za Oscars na kati ya tuzo ilizoshinda ni Screen Actors Guild Awards, Critics' Choice Awards na ikashinda tuzo 3 za Oscars. Kati ya tuzo za Oscars, filamu ya Black Panther ilizoshinda ni katika kitengo cha mavazi bora kwenye filamu. Mwanamitindo Ruth E. Carter alikuwa mwanamke Mmarekani mweusi wa kwanza kushinda tuzo ya Oscars katika kitengo cha Best Costume Designer kwenye Oscars.
I think that's what that exhibition communicates, that you can dream, you can be an artist, and you can eventually win an Oscar.
Nadhani ndivyo maonyesho haya yanavyoonyesha. Kwamba unaweza kuwa na ndoto, unaweza kuwa msanii na hatimaye unaweza kushinda Oscar.
At the backside of the exhibition is the dress that I wore for the Oscars.
Nyuma ya onyesho hilo kuna vazi nililovaa kwenye tuzo la Oscar.
And
Mavazi ambayo mwanamtindo huyo alibuni na kuyashirikisha kwenye filamu ya Black Panther yalionyeshwa kwenye makavazi ya Taubman mjini Virginia nchini Marekani. Mwanamitindo huyo Ruth E. Carter atashirikishwa pia katika filamu ya pili ya Black Panther 2 inayotarajiwa kutoka baadaye mwaka huu mwezi Novemba. Maureen Medza, Mwanzo TV.